Miongoni mwa watu ambaye nimetokea kumpenda sana kwa sababu yeye anapigwa mawe na anafurahia kuona akipigwa mawe, kwa sababu wanasema mti wenye matunda ndio unapigwa mawe, si ndio? Shetani amekuwa anamshambulia kwa sababu huyu nimekaa naye muda mrefu, nimethibitisha wazi wazi ndani yake kuna Mungu. Ndani yake kuna Mungu ndani yake. Na shetani ambaye amekuwa ananishambulia naye ameanza kwenda njia hiyo. Unaona majuzijuzi wakasema Kakobe ametoroka, si ndio? Shetani kwa sababu ni joka wa zamani, hana mbinu mpya. Nikaona kigazeti kimoja cha udaku majuzijuzi nacho kimeandika taarifa kubwa, habari kubwa, Gwajima atoroka nchini. Joka wa zamani Gwajima tunaye. Mbinu hiyo imeshindwa kwa Kakobe na imeshindwa kwa Gwajima pia. Namleta sasa Bishop Josephat Gwajima ambaye kwa muda mfupi ametikisa taifa la Tanzania kwa Injili.
Muko wapi manabii? Muko wapi? Njoo mtuokoe. Muko wapi manabii? Muko wapi? Mbona ni kama mmeiacha nchi? Muko wapi manabii? Muko wapi? Mbona mmejificha? Mawimbi ya utekaji na mauaji, watu kupotea, vyote hivyo vimetuandama. Mara soka, mara Mdude, mara kibao kuuawa, na wengineo wengi wametekwa na kupotezwa. Muko wapi manabii? Muko wapi? Mbona ni kama mmejificha? Muko wapi manabii? Muko wapi? Fanya ima mutabiri haya.
Muko wapi manabii?
Muko wapi munaotabiri mipira?
Muko wapi? Mbona ni kama mmejificha?
Muko wapi munaotabiri vifo vya watu?
Msifiche nyuso zenu manabii,
Muko wapi? Tunawahitaji ili tuamini.
msifiche, wakati huu ndo wakati wenu.
Oh, muko wapi? Wakati huu tunahitaji kukomeshwa kwa swala hili, mututegulie kitendawili.
Serikali ya mama imeshindwa kutambua watekaji.
Tumegubikwa wimbi la huzuni na maumivu. Amani kwetu ni kama ndoto, kila kukicha ni mashaka na wasiwasi. Hatujui nani anafuata. Machungu yetu tukielezea kwa polisi, wanasema hawajui nani anateka. Tukilalamika malalamiko yetu kwa serikali, nayo inasema haijui nani anayeteka. Mkuu wa mkoa Mbeya akasema hajui Mdude aliko, yuko tayari kutoa milioni 5 apatikane. Muko wapi manabii? Muko wapi? Mufumbue fumbo hili. Tukiulizia kina Mdude wako wapi? Unayeuliza na wewe kesho waweza potezwa. Tukielezea maumivu Kamdomo, unayefuata ni wewe. Muko wapi e manabii? Usalama wa taifa hawajui wasiojulikana. Muko wapi manabii? Waonaji mnaotabiri mipira na mengineyo, wako wapi akina kuhani Musa? Wanaoshika wachawi walishike zimwi la utekaji. Maana kama vyombo vya dola vyote havijui ni nani mtekaji, havijui ni nani anayeua, basi kutakuwa kuna mzimu ambao unakuwa unateka watu na kuwapoteza, unakuwa unawachukua watu kwenye gari na kuwaua. Basi wale manabii wanaokamata wachawi wakamate na limzimu hili, ili watu wasiendelee kutekwa na kuuawa.
Muko wapi manabii?
Muko wapi munaotabiri mipira?
Muko wapi? Mbona ni kama mmejificha?
Muko wapi munaotabiri vifo vya watu?
Musifiche nyuso zenu manabii,
Muko wapi? Tunawahitaji ili tuamini.
musifiche wakati uno wakati wenu.
Oh, muko wapi? Wakati huu tunahitaji kukomeshwa kwa swala hili, mututegulie kitendawili.
Serikali ya mama imeshindwa kutambua watekaji.
Muko wapi wale manabii muliona wanaume wataishiwa na nguvu za kiume? Uko wapi Nabii Njeni Deo, unayeonaga misiba na kifo cha Mbarikiwa? Muko wapi kina kuhani Musa, munaokamata uchawi kwa watoto na wengineo? Wako wapi walimu wa neno la Mungu wafundishe madhara ya umwagaji damu? Wako wapi wachungaji wakemee maswala ya utekaji? Wainjilisti, manabii na mitume, muko wapi? Hamuyaoni haya? Manabii kibibilia toka zamani, wao ndo walikuwa ni usalama na jicho la taifa. Mabaya yoyote yaliyotokea nchini, majibu yalitoka kwa nabii. Nabii alikuwa ni mwonaji wa taifa na mtoa direction ya taifa liende wapi. Muko wapi manabii wa kweli, ili tusiwahi kuwa nyie ni wapigaji? Muko wapi mutuondoe hofu wa Tanzania? Muko wapi mutuondoe mashaka wa Tanzania? Muko wapi manabii, mitume na walimu? Muko wapi muwaumbue wauaji, watekaji? Muko wapi mutuambie Mdude yuko wapi? Kama yuko hai, amekufa au anaishi? Akina Soka nani haliwateka? Kawapeleka wapi na kawafanya nini? Nani kamua Ali Kibao na hao wengine wanaokutwa wameuawa? Ni nani anaua? Muko wapi? Muko wapi? Muko wapi? Muko wapi mnaojiita unabii wenu ni wa kweli? Nikisema mambo yanatokea, hakuna nabii aliye kama mimi. Muko wapi sasa? Tunataka majibu kwenu. Nani mtekaji na nani muuaji? Muko wapi manabii? Fumbueni fumbo hili. Huu sio wakati wa kutabiri mipira, sio wakati wa kutabiri utabarikiwa, sio wakati wa kutabiri amani.
Wakati kuna watu wanatekwa, wakati kuna watu wanapotea, manabii wa kweli wanafahamu na walifahamu thamani ya utu wa mwanadamu, walifahamu ubinadamu na walikuwa wanajua madhara ya damu ya mwanadamu katika nchi. Kwa nini hamuyaoni hayo manabii? Kama kuna nabii wa kweli, unawezaje ukaacha kuyaona haya? Unawezaje ukaacha kutabiri haya? Unawezaje kuacha kukemea haya? Unawezaje kuacha kukemea damu isimwagika katika nchi ya Tanzania? Hawakuweza kuombea amani, hawakuweza kuombea baraka nchi. Wakati huo kuna damu zilikuwa zinamwagika katika hiyo nchi, wakati huo kuna vilio ambavyo vilikuwa vinaendelea katika nchi. Inakuwaje katika Tanzania? Ni nani nabii wa kweli ambaye ataweza kutabiri na kufumbua mafumbo haya, ili tuamini kwamba kweli Tanzania tuna manabii wa kweli?